Kilomita 2 kutoka kituo hiki cha maili 3, Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, barabara hii ya vumbi inatufikisha kwenye kijiji cha Kaurine. Robert Katheta, jina la kupanga Rambo, anazungumziwa na wenyeji kwa minong'ono, mfupi wa kimo ila mrefu wa idadi ya wanawake. Boma lake ni kama kijiji kidogo chenye nyumba 20 zinazofanana.
Hii nyumba ni ya bibi wa kwanza ambaye anaitwa Grace Kawiria Ramu.
Alizaliwa miaka 36 iliyopita. Rambo aliacha kazi ya ualimu miaka kadhaa, sasa ni daktari wa mitishamba. Aliacha ualimu ili atunze jamii yake inayozidi kuongezeka. Lakini ndoto yake ya kufikia idadi kamili ya wanawake hajaitimiza. Alioa mke wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 18.
Niko na watoto 31 in number and I'm still expecting more kulingana na ile sheria.
Grace Kawira ni mke wa kwanza. Aliolewa mwaka 1997. Awali moyo wake ulikuwa mgumu kuruhusu wake wengine, lakini kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo moyo wake ulivyoshawishika. Leo anaishi na wenzake bila ya matatizo.
Nafurahia tukiwa wengi kwa sababu kazi zinakuwa rahisi, mmoja akifanyia kazi yake hapa, mwingine hapa, tukiwa na shida tunasaidiana.
Kila kitu unataka unapata. Watoto wako hata kwa shule hakuna kufungushwa. Hata ukitaka nguo unanunuliwa.
Sasa kuongezea, hata akiongezea wafike 30 ni sawa, kwa sababu tu tunaona anatuweza.
Hiyo nini boma yao ni ya nini? Ni ya kununua wanawake wengi.
Dawa za kienyeji anazouzia wenyeji zinamfaa pakubwa kwa shughuli zake za kila siku, ikizingatiwa idadi kubwa ya wake alionao.
Mimi niko na routine method. I must stay in 2 weeks to one wife, then I change to another week, 2 weeks, hivyo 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 naendelea hivyo.
Rambo ni mwana wa 37 kati ya watoto 144 wa marehemu babake aliyekuwa na wake 69. Kati ya ndugu zake 75, yeye ndiye aliamua kufuata nyayo za babake.
Nilikuwa na mikakati ya kuona ni mtoto gani anaweza simamia ili kazi iweze endelea mzuri, kwa sababu alikuwa anaanza kuzeeka.
Katheta anafuata tu kile alichoambiwa na babake.
I think I'm going to marry more and more so that I can be able to arrive at least at the number that Mzee had before. Wewe uko na moyo unashindwa, na kwa nini mimi niko na wengi na wafaa na watunza, wanakula, wanakunywa.
Ujumbe wake kwa vijana.
Since I am got many of them and I'm able to cater, why should they not follow my steps and be organized?
Kwa Rambo, maisha ni mpango, na yeye amejipanga kwenye ulimwengu ambao unasahau kwa haraka mila na tamaduni za wazee na kukumbatia usasa leo. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.